Na ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Tossy Media Channel, na ikiwa ulikuwa bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe zote pindi tu tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Na leo swali la leo linauliza kwamba je, sanduku la agano liko wapi sasa? Na nahitaji tuangalie katika kitabu cha Kutoka 25 fungu la 22. Neno la Mungu limeandikwa, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Katika kipindi cha Kutoka, Mungu alimwagiza Musa kwamba inampasa atengeneze hema la kukutania, na hapo ndipo Mungu atakaa kati yao. Lakini pia katika hema ya kukutania Mungu alitoa maagizo vizuri kabisa namna gani hiyo hema iwe. Na katika chumba cha pili cha hema ambapo paliitwa patakatifu pa patakatifu, kulikuwa na sanduku la agano. Hili sanduku lilikuwa ni sanduku ambalo limetengenezwa kwa maagizo ya Mungu, na kisha ndani yake mbao mbili za amri 10 ambazo Musa alipewa katika mlima Sinai ziliwekwa humo. Lakini baadaye fimbo ya Haruni nayo ikaja kuwekwa, ile fimbo iliyomea maua, lakini pia mkate wa mana. Hiyo ndiyo iliyokuwa sanduku la agano, sanduku la agano. Lakini baadaye baada ya wakati wa Musa, Daudi naye alilichukua lile sanduku na akalipeleka Yerusalemu. Na baadaye mtoto wa Daudi Sulemani alipojenga hekalu la Mungu akalichukua lile sanduku la agano na kuliweka katika hekalu hilo alilokuwa amelifanya. Lakini kwa mara ya mwisho tunaona sanduku la agano likizungumzwa katika kitabu cha Nyakati wa Pili 35 fungu la 3, wakati ambapo mfalme Yosia alikuwa akitawala. Na wakati ambapo mfalme Nebukadneza amekuja kuhusuru Yerusalemu na kuja kukamata Yerusalemu, kuteka Yerusalemu, tangu hapo sanduku la agano halijajulikana liko wapi tena. Lakini ukisoma katika vitabu vya historia, kwa mfano kitabu cha Wakabayo, hiki ni kitabu ambacho hakiko kwenye Biblia, lakini ni kama kitabu tu cha historia. Hawa waandishi wa hiki kitabu wanaeleza kwamba inasemekana kwamba Nabii Yeremia alilitoa lile sanduku la agano mapema kidogo kabla uvamizi huo wa Nebukadneza, na kuchukua hilo sanduku na kulipeleka mlimani, katika mlima Nebo. Lakini wasomaji wengine wa Biblia wanasema haiwezekani kuwa hivyo kwa sababu Yerusalemu ilikuwa imezingirwa na majeshi ya Nebukadneza. Kwa hiyo asingeweza kutoka na kupeleka katika kilele cha mlima Nebo. Lakini kinachoaminika na wasomaji na wachambuzi wengi wa Biblia ni kwamba Nabii Yeremia wakati wa kipindi hicho, muda mchache kabla Nebukadneza hajaja na kuteka ule Yerusalemu, akisaidiana na makuhani wa Mungu ambao walikuwa wakifanya kazi katika hekalu, walilichukua na kwenda kulificha katika moja ya mapango ambayo hayajulikani mpaka leo. Na tunaelezwa kwamba wakati Yesu atakapokuja, basi hili sanduku la agano litaonekana. Lakini jambo zuri ambalo linaburudisha moyo ni kwamba ndiyo mbao mbili zilizokuwa na amri 10 hazijaonekana, lakini amri 10 za Mungu zimewekwa katika mioyo yetu. Yatupasa tuzitunze hizi amri 10 katika mioyo yetu, tufanye kama Mungu anavyohitaji tufanye kwa kuzifuata zile amri 10, hata kama tuzioni, hata kama hazipo, lakini zipo katika Biblia na yatupasa tuzichukue na kuziweka katika mioyo yetu.